Wakati ambapo serikali inapambana ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa M-POX nchini, wakazi wa eneo la Malaba, kaunti ya Busia, wanaishi kwa hofu ya maambukizi haswa kwa vile wanaishi mpakani. Sasa wanaiomba serikali angalau kuwahamasisha kuhusu jinsi ya kujikinga dhidi ya maambukizi.
Sana sana Busia, because we are on the border ambayo inapita kwetu ikienda huko na huko, tungepata elimu kwa residents wetu hapa, tupate jinsi tunaweza kujiprevent so that tusipate hii ugonjwa. Tulipata habari ni ugonjwa hatari kabisa, inafanana kama chicken pox ambayo hata ukilala inatoboka na ni uchungu kuliko corona. Kitu muhimu sana ana ikuwe urgent education.
Wakazi hawa pia wameiomba serikali ya kaunti ya Busia na ile ya kitaifa kuingilia kati ili kuwasaidia na vifaa vitakavyowasaidia kukabiliana na ugonjwa huu iwapo watapatana na mtu aliye na ugonjwa huo.
Sisi kama wakazi wa Malaba hapa tumeona kwamba ni tahadhari kwa wakazi wa Malaba na vitongoji vyake. Jambo la busara ambapo sisi tunaweza kusii wale washikadau kama serikali, especially serikali ya county and national government, tunawaomba kwa unyenyekevu, tukiwa kama residents wa Malaba, kama wale walipa ushuru, sisi tunajua kwamba ugonjwa huu hakuna mtu ameleta, ila tu ni ugonjwa ambaye inaweza letwa kwa upepo ama ukiguzana na rafiki yako. Tunawaomba kama wahisani wale washikadau, tuwasaidie na zile vifaa ambaye zinaweza kukinga mtu yule yoyote ambaye unaweza kuguzana na yeye, ikuwe umekuwa well protected.
Madereva kutoka eneo hilo haswa wale wa matrela wanaosafiri masafa marefu wameomba kuletwa kwa vifaa vya kusafisha mikono ili kusaidia katika kujikinga haswa wanapogusana na watu wengine wanaofanya biashara nao. Aidha, wafanyabiashara hawa pia wameomba madaktari kupelekwa katika maeneo hayo ya Malaba haswa mpakani ili kufanya vipimo kwa wanaoingia na kutoka katika eneo hilo.
Tulikuwa tunaomba kama hata ingewezekana, kama hapa roadblock wangeletea watu kitu ya kusanta na magloves, alafu akanywe hiyo tabia yao hiyo ya kwenda kugongana na wale huko, utapata mwingine miguu kwa nayo ugonjwa na wao hauna.
Tuko na wasiwasi kubwa sana hapa Malaba juu hatujui inaweza ikashuka kwa sababu boda, watu wanaweza kuvuka kwa boda, pengine mtu anatoka Kongo ama anatoka Uganda, ametoka Zaire, anapita hapa hivi na pengine ana hizo virusi, na tunawabeba kwa zaidi, hao ndio wateja wetu, tunawabeba kwa kila mara. So ndio tulikuwa tunaomba ya kwamba serikali ama serikali ya kaunti tunaomba ya kwamba iweke madaktari kwa boda ili wapime hawa watu wote wenye wanavuka.
Immaculate Karimi, Undugu TV.